Maliza show zake. Niko na Lawrence, shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia sio shabiki, naamini pia ni mwanachama, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Ulishuhudia show ya mnyama pale Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye siku ya kisasi. Umeridhishwa na performance ambayo imetolewa pale?
Nimeridhika na nilikuwa uwanjani kwa sababu ile ilikuwa siku ya kisasi. Na nashukuru nilikuwa uwanjani kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi. Mechi ile ilipaswa kulipwa kisasi na nilikuwepo kweli uwanjani. Na nimefurahi pichi imeongea baada ya maneno ya watu wengi kuongea mtaani, kuongea kwenye vyombo vya habari. Hatimaye imefika Jangwani na Simba kwenye pichi wameenda kugawana majengo.
Wapo walioamini kwamba mnyama aende robo finali bwana.
Hayo ndo maneno ambayo mnyama waga anataka siku zote. Mnyama atakagi sifa, na ndio maana unaona hata vyombo vya habari si hatutakagi kuwapamba ili kwamba watusifie. Sisi tunataka waponde ili mnyama aonekane hivyo, ili apewe show za kuonekana kwamba yuko vibaya, ili awadhihirishie uwanjani. Ndio kilichotokea hata juzi kwamba umma wote wa Tanzania wanachoonekana Simba mbovu, si Jangwani wako hivi. Na ile Jangwani naye akabeba maneno kuja kutushutumu kuona kwamba sisi uwezo hatuwezi, lakini kilichotokea kwenye pichi Simba ndo waga anaongea muda wote. Haongeagi mdomoni muda mwingi. Ilikuwa ni haki yetu kwa sababu timu zilizopo sasa hivi tuna Simba na Yanga, viwango vimeongezeka na zinapambana. Ni historia kwa nchi yetu kupeleka timu mbili, tustahili kuwa na timu mbili.
Kipi kimebadilika? Zamani tulikuwa tumezoea kuona wageni wakija hapa wanatufanya kama vile kichwa cha mwenda wazimu. Wanatunyoa watakavyo. Mwingine atanyoa mbele, mwingine atanyoa katikati, mwingine atanyoa mwishoni, anavyotaka yeye kwa staili yake. Unadhani kipi kimebadilika?
Kilichobadilika ni uchumi. Tumepata wawekezaji ambao wanatoa hela, tunaenda kufuata wachezaji wa viwango vikubwa, unaenda Ivory Coast unapata wachezaji, unaenda Zambia, unaenda wapi. Kwa hiyo tunakusanya wachezaji wakubwa ambao hata hayo mataifa mengine yalikuwa yanatunyanyasa, walikuwa na wachezaji wakubwa. Na sisi tumepata wawekezaji, Yanga wana GSM, Simba tuna Mo, ambao wanatoa hela zao, tunafuata wachezaji wa viwango, ndio maana tunafikia hapa. Maana huwezi kufikia mashindano haya level hizi bila kuwa na wachezaji walio bora. Kwa wachezaji walio bora kutokana na uwekezaji uliopo imesaidia kufikia ngazi hizi, kwa sababu huwezi kushindana huko bila na wachezaji wa viwango vya haya mashindano. Mwanzo walikuwa wanatuweza kwa sababu tulikuwa na wachezaji ambao wa grade ya chini, kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuchukua wachezaji wakubwa kuweza kuwagaramia. Kwa hao wawekezaji waliokuja kwa timu hizi mbili wamesaidia kufikia viwango hivi vya mpira kupanda kutokana na wachezaji kuja wenye viwango vikubwa.
Laurent, wapo wanaoamini kwamba wachezaji ambao wanakuja ligi ya Tanzania pengine kiwango chao ni kuishia tu robo finali, ndio maana bado ukiangalia nusu finali, finali ni vigumu sana kutukuta kwenye CAF Champions League. Unaungana nao na wanaosema kwamba wanaokuja Tanzania wachezaji wetu ni sana sana ni hatua ya robo finali?
Hayo ni maneno yao. Ni maneno yao kwa sababu hata Yanga mwaka jana akafika fainali shirikisho, japo inaweza katokea kwa fluku, lakini kila kitu ni maandalizi. Huwezi kupanda mbegu leo ukasema uvune leo leo, haiwezekani. Leo hii huwezi kusema Simba na Yanga wawe na mchezaji wa bilioni 1 au bilioni 2, hapana. Tunaanza kidogo kidogo, then tunafikia kwenye hizo hatua unapofika, kwa sababu unapovuna ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye matumizi. Huwezi kufanya matumizi makubwa kwa kiwango ambacho hujavuna hicho, sio kweli. Huyu anayesema kwamba viwango vyetu ni kisha robo fainali, hapana. Mara mbili Simba ameishia robo fainali, lakini kuseme kwa sababu ya bahati, kwa sababu kwenye matuta kuna kuwa 50 kwa 50. Huwezi kusema kwamba Simba ametolewa kwa sababu labda ya uwezo. Ile ni 50 kwa 50. Ukishaingia kwenye matuta ni 50 kwa 50. Kwanza kwa nini useme kwamba tuna wachezaji wanaoishia robo finali? Kama leo unaweza kwenda kwenye uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco, ukanyamazisha jukwaa, ukawapa pressure Wydad wako nyumbani kwao, na mwisho wa siku matokeo yakaisha kwa penalti, unasemaje kwamba ni bahati ya robo finali? Hakuna. Mara nyingine mchezo unaamuliwa vile.